Mshabiki wa Simba Sports. Michezo miwili mitatu ya Simba iliyopita, kwanza kwa kifupi nimejisikia vibaya kutokana na matokeo. Nimejisikia vibaya kutokana na matokeo.
Ndio.
Kiukweli mashabiki hasa sisi ambao wenye mapenzi ya dhati na mapenzi na klabu yangu, nimejisikia vibaya kiukweli.
Ndio.
Yeah. Ila kwa kifupi ni changamoto tu kutokana na energy za wachezaji. Umeona kikosi huwa hakibadiliki, na hata kama kocha akijaribu kubadilisha kikosi kwa wale wachezaji ambao wanawapa nafasi kwa hiyo mechi husika, inakuwa ni ngumu kurudi kwenye kwenye mifumo yake kutokana na kwanza kuzoeana, baadhi ya wachezaji kwa wachezaji hawajazoeana, na hicho pia kimesababisha kwanza, kama ile mechi ya Namungo timu haikuflow, na mechi ya Azam timu imecheza ovyo kabisa, kusema kweli, yani imecheza ovyo, timu imecheza chini ya kiwango na kile ambacho tulichokuwa tunakitegemea siku zote kukiona kutoka kwa wachezaji wetu. Yani kwa kifupi, pia swala la kocha, kocha pia anatuangusha kwenye sabu. Kocha anachelewa sana kufanya sabu, unaona, yani unakuta dakika saa 80 ndo anakuja kufanya sabu, alafu pindi tayari timu imeshapoteza.
Alafu kwa nini amng'ang'anie Saido kila kukicha?
Ehe, yani hilo kiukweli natuumiza.
Unafikiri sababu ni nini sasa ya kocha wenu ambaye mnamtegemea alafu anachelewa kufanya hesabu?
Kocha huwa kuna baadhi ya wachezaji ambao mnawaamini na ndio maana anaenda nao kwenye kikosi cha kwanza, wachezaji 11 yake wanakwenda nao, na hata hao walioweka sabu pia hana uaminifu nao hivyo, ndio maana anachelewesha.
Na watu wamesajiliwa mihela kibao, wakina Peter Banda. Sajiliwa zaidi ya mihela, mibilioni ya hela.
Yani hicho ndicho kitu ambacho kinachotumiza kocha, na kocha kwa sababu huwa yeye anajiamini kwa kile anachojiamini yeye, hatuwezi kuingilia kazi yake. Lakini kwa sisi mashabiki kama mashabiki ambao tunaona kile kinachotokea kiukweli kinatuumiza, na pesa imewekwa pesa nyingi, Kocha kaletwa kwa pesa nyingi, kuna wachezaji wamesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini kinachofanyika uwanjani hakionekani. Tumeanza mfumo vizuri, hakuna ambaye aliyetegemea Simba kwenda kulikosa ile kombe la ligi wala kombe la FA. Umeona? Alafu ndio kitu ambacho kilichotegemea kombe la FA kuja kutufuta machozi sisi. Matokeo yake tumelipoteza, hakuna tulichoambulia, tunakutana tu na kashfa mtaani.
Tunaumia.
Tunaumia maneno ya mabovu mabovu tunatupiwa na wapinzani wetu watani, inabidi tukubali kile kinachotokea.
Ndiye kwa nini Nabi anamwamini Baka, anashindwa kumwamini Kennedy?
Kocha anafaa kubaki kwa sababu anafaa kubaki kwa sababu gani? Kocha hajafanya usajili yeye. Kocha timu ametumia amekutia kati. Tumpe nafasi, tumpatie pesa, afanye usajili wake. Zeni tuone msimu unaokuja unaendaje.
Na katika wachezaji wa Simba unahisi nani anaweza kabaki kuwasaidia Simba na nani unahisi akiondoka aje mwingine?
Wachezaji wanaweza kustahili pale kubaki kusaidia Simba wapo wengi. Kuna Chama, Manula, abaki, Mohamed Hussein, abaki, Kapombe, abaki, Inonga, abaki, ila Kapombe nani Mohamed Hussein aongezewe mtu. Huko kwenye fullback aongezewe mtu.
Si yupo Gadiel Michael?
Unaona? Gadiel Michael sawa ni mchezaji mzuri, anakaba, lakini kwenye mashindano ya akipata changamoto ya watu wanaokimbia, wakimbiaji kweli kweli, ile changamoto nyingine.
Nani sasa katika klabu ya Simba mnasema mna wachezaji wengi ambao pia hawana faida sasa. Hawana faida kwenu. Mnahisi ni nani sasa ni muda wake umefika wa kuondoka?
Muda wake wa kufika kuondoka wapo wengi kaka. Kuna Kiombo yule atuache, kuna Kapama, kuna Sawadogo yule atuache, msimu sio wake. Babu Onyango, Babu ni mzuri na mkabaji mzuri, lakini umri ile energy ishapungua sasa hivi kusema ukweli. Mwili akili nataka, mwili hautaki.
Lakini wakati mnamsajili Onyango, si mlisema ana umri mdogo na umri wake ni mdogo kumzidi hata Boko?
Onyango, unajua sisi wachezaji wa Kiafrika,
Ndio.
hakuna ambaye anayekwenda na ukweli siku zote. Hata hao kina Chama wenyewe unawaona, au kina Mohamed Hussein wote unawaona, au tuzungumzie hata wachezaji wa baadhi wa Hao waloleta wenzetu na huko klabu ya Yanga kuja kufuatilizia walipotoka, walipoanzia mpira mpaka hivi sasa, na umeona kutajia ni kitu ambapo viwili tofauti. Kila kinachoonekana uwanjani kweli babu aliletwa kwamba ni mdogo na mzigo wake uliokuwa anaupiga ulionekana, kapiga mzigo kweli, ila kwa sasa ikatumia energy nyingi sana. Mwili umechoka kiukweli.
Okay. Ukimuondoa Onyango, nani mwingine unahisi anastahili kuondoka?
Pale mwingine anastahili Sawadogo atuache. Kile tulichocheleweshwa ni tofauti tunachokiona uwanjani kusema ukweli. Huo ni ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na hata ndugu wangu Bwana Kapama pia tuache. Kyombo atuache, kwa sababu Kyombo kwanza hatukutegemea, kwanza kama mimi sikutegemea katika mazingira ambayo msimu huo kuja kutokea Bwana Kyombo.
Kuna mmoja analia yule. Yule jamaa pale Kagera, nampatiaga yule. Yule analiaga yule wa Simba.
Kaka, ligi bado. Sisi mpaka mechi ya mwisho ndio tutakuja kujua kwamba nini kinachoendelea. Kwenye mpira yote inaweza likatokea.
Sasa hizo hesabu za namna hiyo wewe zinakupa jeuri vipi kwamba Yanga anaweza akapoteza mechi hizi tatu zote?
Inawezekana kwa sababu wanaocheza ni watu 21 uwanjani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kuna mechi na Dodoma Jiji ambao wapo sehemu kwenye danger. Kwa hiyo naye anataka kujinasua. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kuna mechi na Polisi, sijui lolote linaweza likatokea.
Tanzania Prison.
Tanzania Prison, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sikati tamaa mpaka mechi ya mwisho kaka.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tunaambiwa uvumilivu. Ndio maana nimesema lolote linaweza likatokea kwa sababu sawa. Na vile vile tunaweza tukakosa vile vile kombe. Ila kwenye mazingira kukata tamaa sawa, huku na tupo yani pasu kwa pasu. Kwa hiyo ukweli wao wavumilivu, tuangalie nini kinachokuja kutokea msimu unaokuja. Tukipoteza ndio tushapoteza, lakini ukweli ni kwamba Simba ni yetu na tunaumia na Simba yetu, basi ache tuumize.
Mpira sio vita. Mpira ni mchezo mpendwa duniani na ni mchezo namba moja unaopendwa.
Ndio.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa watani zenu wa jadi ambao sasa hivi wanaelekea kesho katika mchezo wao wa kujaribu kutafuta tiketi ya kucheza nusu fainali?
Kiukweli wa Mwenyezi Mungu, Yanga sasa hivi ipo sehemu nzuri na ina flow vizuri uwanjani, na kiukweli wamejipanga kuanzia viongozi. Umeona, ninachoambia mashabiki wajitokeze kwa wingi. Yeah, of course hata mimi mwenyewe naweza nikawepo kesho, kwa sababu mimi mwenyewe napenda michezo na mechi huwa nazifuatiliziaga, sichagui kimataifa, huwa sichagui. Pale ni bendera ya Tanzania inapepea. Hayo mengine ni sawa, ni utani kutaniana, Yanga katania hiki hivi, sijui hizo ni robo, sisi zetu nusu, ni utani, lakini pale ni nini? Ni mambo ya nini inaenda ya Tanzania. Wajitokeze kwa wingi, tukaiunge Yanga, tuwape unge mkono, tufanye vizuri, tusonge mbele kimataifa.
Kimpira kiuhalisia, kimpira nafasi ni ngumu kwa sababu mchezo mmoja tu wa point 3, Yanga akishinda basi ni bingwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unakimbizia ubingwa wakati una mechi tatu ambazo ndio zimebaki. Kwa hiyo kiuhalisia Yanga ndio bingwa.
Na unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Tujipange msimu ujao, tufanye kazi, tujipange, baadaye tutajua tufanye nini. Na usajili ni kama gambo, ni kama kamari. Unaweza kumsajili mchezaji akaja akaperform, unaweza kumsajili mchezaji akaja ndio. Kwa sababu wachezaji wengi ukiangalia ni wachezaji wa timu ni wakubwa kwenye timu zao. Ukimwangalia huyu nani huyu wakina Okla, wakina Sawadogo, wachezaji wakubwa, lakini wamekuja kufeli kulingana na mifumo ya makocha. Wachezaji hata Ulaya inako hivyo. Unaweza kumsajili mchezaji akaja akafeli. Hata Yanga kuna watu wakina nani, wakina Idumba mpaka sasa hivi wanakalia benchi pale. Kuna watu wakina nani Bigirimana, wakina Kambole wameondoka. Kwa hiyo kwa usajili ni kama kamari tuseme. Kwa hiyo tujipange msimu ujao, tufanye vizuri, tutajua tutaishia wapi mwisho wa siku.
Sasa kukosa kwenu ubingwa kwa mwaka huu na gharama ambazo mmezitumia, unahisi mwekezaji ataendelea kuwepo?
Ataendelea kuwekeza kwa sababu robo finali yenyewe aliyofika ni hela ndefu. Kwa hiyo atazidi kuwekeza, na yule sio mtu kwa ajili ya mafanikio ya mwaka mmoja. Ameingia pale na hisa, ni mwana hisa. Yaani kifupi yeye ndio ni bosi wetu. Kwa hiyo hawezi kujitoa. Ila sema inatokeaga hivyo, inauma kama kukosa makombe kama hivyo, mpaka kikombe cha chai hamna, wanasema hata cha kahawa. Ila sasa utafanyaje? Kwa sababu ndio matokeo ya mpira kwa hivyo. Na kufika tu robo finali hii ni hatua moja kubwa sana, ni hatua ambayo tunajivunia kwa sisi mwaka minne mitatu mpaka robo finali mabingwa. Wenzetu wametoka, mabingwa wa nchi wa Tanzania ni Yanga, lakini mpaka sasa hivi hawachezi ligi ya mabingwa, wanacheza shirikisho. Kwa hiyo tunaweza kusema sisi kidogo tumevuka malengo yetu.
Mwekezaji mpaka dakika hii anasema kwenye klabu ya Simba anapata hasara. Unalizungumziaje hili?
Kupata hasara inawezekana akasema kama yeye, lakini akipata faida huwa asemage. Kwa hiyo mtu akisema anapata hasara ana haki ya kusema kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu anaona matokeo ni tofauti anachokiwekeza. Lakini hasara ipo katika biashara, kuna hasara, kuna faida. Na kabla hajachukua timu lazima akafanya tathmini kwamba hapa kuna faida. Kwa hiyo kama anapata hasara basi yeye atakuwa kabla hajaichukua hakufanya tathmini vizuri. Lakini nadhani kama hakuna hasara kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo klabu inaingiza, kuna vitega uchumi, kuna viwanja, kuna kama hivyo robo finali na nini. Kwa hiyo na timu sio kama ni timu moja kwa moja inapoenda kushiriki kama mashindano yanakuja haya mashindano ya Super Cup. Ni mashindano makubwa, yana hela kubwa. Kwa hiyo kama mtu utaenda utafika mbali, bado yeye atakuwa anapata hela. Kwa hiyo kusema anapata hasara ni haki yake kama mwekezaji, lakini hainipi haingii akilini kama kweli anapata, kwa sababu akipata faida hasemi.
Mnakwenda kwenye mashindano makubwa. Vipi kuhusiana na kipa Al Salim ambaye sasa hivi pia mmeanza mashabiki mmeanza kusema kama muamini tena vile, na kipa atakuwa ni mmoja wakati Beno hayupo na kipa mwingine ni mgeni.
Pale tuna makipa wawili, kwa sababu Beno unaposema kasaini Singida hawezi akacheza Singida bado, dirisha bado, usajili bado. Kama kasaini, lakini bado ni kipa wa Simba mpaka leo analipa mshahara na Simba. Kwa hiyo Beno atakuwepo na Dogo Al-Salum pia atakuwepo. Makosa yapo katika timu. Mbona kacheza tumeenda kule kipindi ya mashindano yale ya Al Hilal kule tulienda Arabuni, alicheza naye Al-Salum, tumeenda naye ndio alicheza mwanzo mwisho. Kwa hiyo makosa anafanya kama kipa, lakini tuna makipa wawili, kuna Beno na kuna Al-Salum. Kwa hiyo ninachokiona mimi sioni kama kuna tatizo kwamba Beno anaenda Singida au anaenda wapi. Kwenda Singida bado mpaka usajili ufunguliwe ndio anaweza kaenda, lakini mpaka sasa hivi Beno ni mali ya Simba. Kwa hiyo tuna makipa wawili ambao wanaweza akafanya hivyo. Kimpira mimi nawaombea heri tu wafanye vizuri mechi yao ya nyumbani ili waweze kuingia hata hatua ya fainali kama tutaweza kufanya. Lakini ninachokiona sioni kama kweli hao waweza kuvuka hii nafasi, kwa sababu mimi nawajua matatizo yao. Matatizo yao hawa hawawezi kucheza mechi za ugenini, za nyumbani hawawezi. Wamecheza na Rivers juzi hapa dakika 90 bila bila, hamna hata goli. Magoli mawili ambayo walipata ugenini ndio waliyabeba. Sasa endapo kama ulisuluhu ugenini na bila bila utakuwa umepita kweli.
Sasa
Yaani timu ambayo inapanda na kushuka. Lakini sina imani kama anaweza kuvuka hatua ni finali, kwa sababu Marumo Gallants sio timu ndogo. Pyramid kafa kule kaka mmoja mmoja kasuluhu kachomoa kwao. Sasa wao wataweza ndugu zangu hapa? Wewe tukae tu mimi naye.
Chukua hapa, chukua.
hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu mbili tofauti, Simba, Yanga, wakiwa katika kijiwe chao hapa Manzese Darajani.
Vikindakindaki mimi nalia na Nasoro Kapama na Habibu Kyombo. Type zao sio za kucheza Simba. Watafute michezo mingine ya kucheza. Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, Nasoro Kapama, Habibu Kyombo, Ismail Sawadogo, Joshua Onyango, sio type yao kucheza Simba. Type yao haifai kucheza Simba. Simba ni timu kubwa na timu yenye mashabiki wake, wanatumiza si mashabiki. Kocha anaweza mng'ang'ania kila siku, kila siku yeye ni Tibanzokiza, wakati kuna watu wana goli 10 kina Moses Phiri. Yeye kamng'ang'ania kila siku mtu wa staili moja. Mpira uchezwi hivyo, kila mtu apewe nafasi acheze. Inabidi awe professional kama Nasreddine Nabi. Nabi anamwamini Ben Baka, Sabaka na Kennedy si uwezo sawa. Ila yeye kamng'ang'ania kila siku mtu wake bwana. Sisi tunaumia bwana, waambie tunaumia mashabiki.